Karibu sana katika sehemu ya 17 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, kwa sababu mwisho wa simulizi itakuwa ni sehemu ya 18. Simulizi ni Bora Ungesema. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 16 tuliishia pale ambapo kijana Heri alikuwa anaachiwa huru kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi baada ya kuonekana kwamba hakuwa na tuhuma yoyote katika swala lile la mauaji ya mama yake, na ilionekana kabisa mchakato mzima ni kwamba alisingiziwa na ambayo ilikuwa ni ukweli kabisa. Na master plan nyuma ya kifo cha mamake na Jerry na mpaka kufungwa kwa Jerry Selo alikuwa ni kijana Jerry. Umeona bana? Lakini alivyoachiwa huru aliweza kupata kujua kwamba Charity ametekwa na watu wale wasiojulikana. Na hapo ndipo Heri alipomwambia Steve, "Oya Steve, Charity ipo kwenye matatizo. Ngoja mimi niwahi fast sana kule Tabata, tutapiga story baadaye. Sheira, wahi nyumbani na mwanangu. Nitakuja baadaye huko kwa zake. Ngoja mimi niwajibike kwanza." Chap chap Heri aliingia kwenye gari lake ambalo alikuja nalo Steve kule mahakamani, kisha alichomoka kwa spidi Bukujelo kumfuata mtoto wake. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hii hapa ya 17 ya simulizi Bora Ungesema. Mtunzi wa simulizi hii ni Heri Mpiri, ukipenda mwite Silent Killer kwa sababu hilo jina ndilo analofahamika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Director Owen ndo mimi hapa. Na kumbuka, mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Ukitaka kujua ni simulizi gani, basi usicheze mbali na SMix App, kwa kuwa simulizi zote mpya huwa zinaanzia huko. Lakini pia usisite kutucheki kupitia 0677 062 012. Kupitia nambari ya simu hiyo, kama unatumia iPhone pia unaweza kupata simulizi zetu kibosi kabisa kutokea hapa Simulizi Mix. Basi twende pamoja tujue sakata hili lilienda vipi ndani ya Bora Ungesema. Siku moja nyuma, kabla ya tukio la Heri kusimamishwa kizimbani, Jerry alipata taarifa ile. Na kwa mujibu wa ripoti alizozipata chini ya kapeti ni kwamba uchunguzi ambao ulifanywa na kitengo cha upelelezi chini ya Inspector Kelvin kilibaini kwamba marehemu alijiua na hivyo mtuhumiwa atakwenda kuachiwa huru. Taarifa ile ilimuumiza sana Jerry ambaye alitamani Heri apotelee kabisa gerezani ili iwe nafasi nzuri kumpata Charity. Wazo pekee lililomjia ni kufanya haraka iwezekanavyo ili amuoe Charity hata kwa lazima, ili Heri akirudi uraiani akute Charity ameshakuwa mke wa mtu tayari, na kama unavyojua ndoa za Kikristo zinafungwa moja tu. Usiku ule Jerry aliwapanga jamaa zake wa kazi kuhusiana na suala lile, hivyo akapanga asubuhi na mapema ya siku inayofuata ambayo ndo ile siku ya hukumu waweze kuvamia familia ya Mr. Paulson kisha watumie nguvu kumlazimisha Charity ili aolewe na Jerry. Asubuhi ya siku iliyofuata nyumbani kwa Mr. Paulson alivamiwa na wazee wa jiji wakiongozwa na Jerry. Mara baada ya kufika hawakuhitaji masiara. Unaambiwa advertise ilipigwa kwa mlinzi wa geti. Picha linaanza, Masai kachezea risasi ya kichwa. Pale pale mlinzi alienda chini. Jamaa wakazama mpaka ndani wakamkuta Mr. and Mrs. Paulson wakiwa mezani wanakunywa chai. Pale pale waliwekwa chini ya ulinzi. Jerry aliuliza kwa ukali akitaka kujua ni wapi alipo Charity wake. Wazazi wa Charity hawakutaka kabisa kusema mahali ambapo mtoto alikwenda, na wakati ule Charity alikuwa tayari amekwenda mahakamani kusikiliza kesi ya mpenzi wake. Lakini sasa kwa bahati mbaya kabisa, alipofika katika mlango mkuu wa mahakama, alijipapasa mfukoni kwa ajili ya kutoa na kuonesha kitambulisho ambacho kingempa dhamana ya kuingia mle ndani. Kwa bahati mbaya alisahau kitambulisho nyumbani kwao, na sheria za pale mahakamani ilikuwa ni lazima uoneshe kitambulisho kisha unapata ruhusa ya kuingia. Charity alilazimika kurudi tena nyumbani kwao kwa ajili ya kufuata kitambulisho chake. Mara baada ya kurudi na kufika katika geti la nyumbani kwao, alikumbuka kumpigia simu Steve ili amfahamishe kwamba atachelewa kufika mahakamani, hivyo asimfikirie vibaya. Lakini wakati huo upande wa mahakamani kesi ilionekana kuisha mapema tu asubuhi ya saa 4 kutokana na ushahidi kuwa waziwazi kabisa. Muda ambao Charity alikusudia kupiga simu tayari mtaalamu Heri alikuwa nje ya mahakama pamoja na marafiki wengine wakipanga kuhusu kuelekea nyumbani kwao. Charity alipiga simu kwenye namba ya Steve na simu ilisikia kiita upande wa pili.
Wakati huo Charity alikuwa pale getini akisubiri mlango ufunguliwe. Wakati simu inapokelewa na Steve upande wa pili, ndo wakati ambao geti lilifunguliwa na kuonekana mtu aliyefunika sura akimvuta Charity kwa ndani. Na ndipo hapo Charity akaanza kuomba msaada na sauti zile zilisikika upande wa pili ambapo simu ilikuwa mikononi mwa Heri. Lakini sauti ya Charity ilikatika ghafla tu kwenye simu. Mara baada ya Charity kuingizwa ndani hakuamini macho yake baada ya kukuta damu za mlinzi wao zikiwa zimezagaa sakafuni. Lakini pia aliwakuta wazazi wake wakiwa wamefungwa kamba na wakiwa wamekalishwa kwenye sofa huku wakivuja damu mdomoni. Jerry? Charity, Charity, Charity. Mara nyingi nilikuwa nakubembeleza sana kuhusu swala la kuolewa na mimi. Ona sasa kiburi chako leo kitakufanya kwamba upoteze wazazi wako. Hapana Jerry, usifanye hivyo tafadhali. Kwa nini umebadilika hivyo Jerry? Hivi kweli wewe ndio yule Jerry ambaye mimi namjua mimi? Kwa nini umeamua kujiunga kwenye makundi ya watu wabaya? Huyu mtu ndo aliniteka mimi huyu. Anaitwa Mr. Alexandra, kamba naye na ni hatari sana huyu mtu. Binti, kumbe unanikumbuka. Leo nimerudi kwa ajili ya kumlipiza yule fala wako aliyekuokoa kule msituni. Mbona leo hatokei kuja kukusaidia? Subiri, atakuja tu. Tatizo ni muda tu. Na sasa hivi hawezi kukuacha mzima wewe. Yule mtoto mdogo sana. Hivi unajua kwamba kwa nini mama yake amefariki? Unajua kwa nini anasota mahabusu? Basi sisi ndo tumehusika na hayo yote. Charity alipatwa na mshtuko. Ina maana Jerry na wewe umehusika kwenye kifo cha mamake na Heri? Hivi wewe ndio yule Jerry ambaye mimi nilikuwa nakufahamu? Kwa nini umebadilika hivyo wewe? Yule Jerry ulishamuua kutokana na ubinafsi wako. Kwa sasa sihitaji kutumia tena maneno kwa ajili ya kukubembeleza uwe mke wangu. Sasa hivi natumia vitendo tu. Yaani utake usitake utaolewa na mimi. Jerry, tafadhali sana usifanye hivyo. Kumbuka wapi tulipotoka rafiki yangu. Hivi kwa nini umebadilika kiasi hicho wewe? Sikiliza wewe mwanamke. Usinipangie cha kufanya. Chagua moja kati ya kuolewa na mimi au kuwapoteza wazazi wako mbele ya macho yako. Lakini Jerry, mimi mchumba wa mtu na isitoshe ni rafiki yako. Na hapa ndipo tayari ni mjamzito. Tafadhali sana Jerry, waache wazazi wangu eti. Sikiliza wewe, mimi sitaki kujua kama wewe ni mjamzito au umezaa tayari. Ninachotaka ni kukuoa tu. Alafu futa kabisa hiyo kauli ya kusema kwamba una ujauzito wa rafiki yangu. Mimi sina rafiki msaliti na muuaji. Jerry, hili unalotaka kulifanya litagharimu maisha yako. Hujui? Kaa kimya. Niambie utaolewa na mimi au wazazi wako wafe. Jerry, ukitaka niue mimi, maana wazazi wangu hawana hatia. Swala la mimi kuolewa na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe. Charity mwanangu, acha situfe ila usikubali kuolewa na huyo shetani. Mtu pekee anayestahili kuwa mume wako ni Heri pekee. Unasemaje wewe Fara? Mara ikasika pa pa. Ilikuwa ni mlio wa risasi mbili zilizotoa katika kichwa cha Mr. Paulsen na kumpelekea kufa pale pale. Aise, Jerry hakutaka mchezo kabisa. Yaani leo alikuja kivita zaidi. Baba, mume wangu. Baba, amka baba. Charity na mama yake walianza kulia mule ndani baada ya kuona mzee anauawa mbele ya macho yao. Hapo sasa Charity na mama yake wakajua kwamba yule jamaa alikuwa serious kabisa, na kama hawatakuwa makini basi watakufa na wao. Charity, uhai wa mama yako upo mikononi mwako. Toa maamuzi kabla sijampiga risasi sasa hivi. Je, utakubali kuolewa na mimi au nimpeleke kuzimu mama yako? Charity alikosa jibu kabisa. Alibaki kulia huku akimtazama mama yake ambaye alionekana kutetemeka baada ya kuona bastola ya Jerry imelenga kichwa chake. Charity alijua endapo angekataa matakwa ya Jerry basi kivyote vile ni lazima mama yake angekufa kama alivyokufa baba yake. Lakini Jerry, unahisi kama nikubali kuolewa na wewe utapata furaha ya ndoa kama wanavyopata watu wengine? Lakini pia huoni kama unajitafutia vita na rafiki yako Heri? Mimi tayari na mimba yake, sasa nitawezaje kuolewa na wewe? Charity, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Sihitaji unishauri chochote maana sijakuomba ushauri. Huyo Heri unayemsemea unadhani kwamba namuogopa? Chagua moja kati ya kuongozana na mimi sasa hivi mpaka kanisani au shuhudia ubongo mama yako sasa hivi, maana shamba lishaandaliwa tayari. Charity aliganda pasipo kujibu chochote kile. Jerry alivyoona kimya akaanza kukoki bastola yake ili amshuti mtu risasi ya kichwa. No Jerry, usifanye hivyo. Mwache mama yangu, nimekubali, nitaolewa na wewe. Hapo chacha. Jerry alisitisha zoezi la kufyatua risasi. Jamaa alifurahi sana baada ya kusikia sauti ya mwanamke ampendaye na aliyeweza kuutesa moyo wake tangu siku nyingi, hatimaye amekubali amuoe. Sasa vijana, baadhi yenu mtabaki hapa mkimlinda huyu mama, alafu wengine wataongozana na mimi mpaka Buza kanisani Temeke tunapokwenda kufunga ndoa. Poa mkali, tumekusoma, kwa hiyo huyu mama tutaendelea kumfunga hapa, si ndio?
Ya, huyo mama anatakiwa kuwa chini ya ulinzi mpaka ndoa itakapokamilika. Endapo Charity atazingua tukiwa kanisani, basi nitawapigia simu kisha nitatoa amri ya kumua kabisa. Sihitaji utani kwenye hili swala. Basi siwaze kiongozi. Yaani ukitoa amri tu basi mama tunamsindikiza kuzimu. Safari ya Charity pamoja na wazee wa mji akiwemo Mr. Alexandra ilianza rasmi kuelekea kanisani. Safari ya Heri kutokea kule mahakamani iliishia katika mlango wa gate la Mr. Paulson. Kwa kuwa simu iliyopigwa na Charity ilionyesha uwepo wa hatari, hivyo Heri alichukua tahadhari wakati wa kuingia ndani ya geti. Taratibu alisukuma geti na kwa bahati nzuri mlango haukufungwa. Mara baada ya kuingia ndani ya geti alikutana na wazee wa mji wawili. Chap chap Heri aliwashambulia kwa mapigo ya haraka ili asiwape nafasi ya kutumia bastola wale wazee wa mji. Ndani ya dakika mbili wale jamaa walipelekwa chini. Na baada ya hapo mtaalamu akazama ndani zaidi, na ile kuingia tu alikaribishwa na teke moja takatifu iliyompeleka chini. Chap chap mwamba akaamka kisha akajiandaa kwa ajili ya kupambana na yule mtu. Wakati mapambano yakiendelea alitokea mdau mwingine ambaye alikuwa na chuma cha moto. Jamaa alilenga risasi impate Heri, lakini mtaalamu akaiona. Alimvuta yule mtu aliyekuwa anapambana kisha akamfanya kama ngao yake. Risasi ikampata mzee wa mji ambaye alikuwa anapambana na Heri. Yule jamaa alivyoona risasi imempata mwenzake akaamua kuandaa risasi nyingine ili impate Heri. Heri aliruka teke lilotoa mkononi mwa yule jamaa na kupeleka bastola kudondoka. Hapo sasa jamaa alikutana na kipigo cha kufa mtu. Kutokana na hasira na machungu ya kumpoteza mama yake kusota maabusu kwa muda mrefu, jamaa aliamua kuwaua kabisa wale wazee wa mji, kwani aliamini kwamba wale ndio waliokuwa maadui zake. Wazee wa mji waliendelea kufarikishwa na mtaalamu na mwisho wa siku wote wakapelekwa chini. Baada ya hapo Heri akazama ndani zaidi. Alifanikiwa kumkuta Mark na Charity akiwa amefungwa na kamba na damu zilikuwa zikimvuja. Alafu pembeni kulikuwa na mwili wa Mr. Paulson. Hapo Mr. Heri akajua kwamba vita imeshakuwa kubwa. Shauku yake kubwa ilikuwa ni kujua kuhusu Charity wake. Chap chap alimfuata Mark ya Charity kisha akamfungua zile kamba. Mama hakuamini kumuona Heri akiwa eneo hilo. Hapo sasa alipata nguvu ya kuhisi msaada umekuja. Heri mwanangu, fanya haraka sana uwahi Buza kanisani kabla Charity wako hajaolewa. Eti? Upande wa pili mambo yalishakuwa mambo huko kanisani. Charity ndani ya shera, Jerry ndani ya suti. Jerry Lorenzo, upo tayari kumuoa Charity Paulson? Ndiyo, nipo tayari. Jerry aliulizwa na padri kama la tatu hivi na zote akakubali. Charity Paulson, upo tayari kuolewa na bwana Jerry Lorenzo? Charity kilio tu, Jerry macho kodo. Tatu. Charity Paulson, upo tayari kuolewa na bwana Jerry Lorenzo? Ndi. Ghafla watu wote macho mlangoni. Hakuna aliyeamini kuona kile kilichotokea. Charity hakumaliza kujibu kile alichotaka kuongea, alipigwa na butwa baada ya kumuona. Wewe. Bwana, this is BORA ungesema bwana. Ilikuwa hivi. Wewe Steve, nisikilize kwa makini. Naomba uwahi pale Chang'ombe kituo cha polisi kisha onana na Afande Kelvin. Mpe taarifa afike Buza kanisani akiwa na baadhi ya askari, maana kuna tukio la uhalifu limetokea huko. Kwa hiyo wewe upo wapi mwanangu? Mimi nipo njiani naelekea huko kanisani. Jerry anataka kumwosha mwako Charity kwa lazima, lakini pia yupo na kikosi cha watu wabaya. Unasema kweli? Yaani Jerry ndo ameamua kufanya hivyo? Sasa kwa nini usimpigie simu moja kwa moja Afande Kelvin ili akusanye kikosi? Nimejaribu kupiga simu yenyewe lakini naona haipokelewi. Na ndio maana nimekuambia kwamba uende pale pale kituoni ili umpe taarifa. Sawa sawa, nitaongoza nao kabisa. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Heri na Steve, lakini sasa kumbe Bi Justina, Shaira pamoja na Steve walikuwa pamoja tangu walipokuwa kule mahakamani. Sasa wakati Heri anaongea na Steve kwenye simu, Bi Justina pamoja na Shaira walikuwa wanafuatilia yale maongezi. Walikuja kushtuka baada ya kusikia jina la Jerry likitajwa kwenye mazungumzo yale. Ikabidi waulize kuhusu swala linaloendelea, kwa kuwa wale walikuwa ni wahusika wa ile vita. Hivyo Steve akaamua kuwaeleza kila kitu kinachoendelea kuhusu Jerry, Heri pamoja na Charity. Shaira na Bi Justina walipigwa na butwa. Walijua vita inayoenda kutokea huko kanisani sio ya kitoto. Uvumilivu uliwashinda, wakaona bora waelekee huko kanisani kwa ajili ya kutuliza ugomvi. Pasipo kuchelewa wakaingia kwenye gari kisha wakaondoka wakimwacha Steve.
Steve naye hakulaza damu. Chapchap alichukua bodaboda ambayo ilimpeleka mpaka kituo cha polisi cha Chang'ombe, yaani Temeke, kisha akafanya kama alivyokuwa ameagizwa na Heri. Kanisani mambo yalishakuwa makubwa. Bibi harusi ambaye ni Charity alitulia ndani ya shera huku akibubujikwa na machozi, lakini pia bwana harusi ambaye ni Jerry alikuwa ndani ya suti huku akiwa katika tabasamu murwa. Ulinzi wa kutosha ulikuwepo ndani ya kanisa lile, kwani wazee wa mji walitawala mle ndani. Bwana Jerry Lorenzo, upo tayari kumwoa Bi Charity Paulsen? Ndiyo, nipo tayari. Padri alimuuliza Jerry takriban mara tatu kama alikuwa tayari kumwoa Charity binti Paulsen. Unadhani Jerry angejibu nini? Kuna maswali mengine waangaliage watu wa kuwauliza bwana. Kwa swali kama lile, hata kama lingeliulizwa marabuku jero, ila jibu la Jerry lingekuwa ni ndio tu. Padri alimalizana na bwana harusi, kwani mambo yalionekana kunoga upande wa Jerry. Sekeseke lilianza upande wa padri kumgeukia Charity wa watu na kumkuta analia. Padri hakujali, maana alihisi labda ni furaha ya kuolewa, maana wanawake wengi unakuta wanaliaga siku ya harusi zao, ila sijuagi sababu zao kulia ni zipi yani. Charity binti Paulsen, uko tayari kuolewa na bwana Jerry Lorenzo? Charity kimya, Jerry macho kodo. Hapo sasa Jerry alijua ile nafasi ikichelewa basi mpango yake ingeharibika. Alichokifanya ni kutikisa kichwa ikiwa kama ni ishara kwa wazee wa mji. Charity aliona ile ishara. Hapo aliingiwa na woga, akaona ni bora kubali kwa ajili ya kuokoa maisha mama yake. Tatu, Charity binti Paulsen, upo tayari kuolewa na bwana Jerry Lorenzo? Ndi. Ah, wewe. Dakika zile zile kuna mtu anaonekana akiingia kanisani. Charity alishindwa kumalizia kujibu swali la padri baada ya kupigwa na butwaa kwa kile alichokishuhudia. Hakuna mtu aliyeamini macho yake baada ya kumwona mtu ambaye alikuwa chini ya ulinzi mkali eti amefanikiwa kutoka. Alikuwa ni mama yake na Charity. Mama! Charity alimuita mama yake huku akijiandaa kutoka, lakini kabla hajatoka alikamatwa mkono na Jerry kisawasawa ili asisubutu kupiga hatua kuelekea kule kwa mama yake. Lakini wanasema ukistaajabu ya Musa ujue ya Firauni hapo karibu kufika. Ndivyo ilivyokuwa ndani ya kanisa. Wakati wazee wa mji wanastaajabu kumwona Mrs. Paulsen, ghafla alitokea Silent Killer. Hapo sasa Jerry uso kwa uso na mtaalamu Heri. Na kwa wakati huo tayari Jerry alikuwa amemkamata kwa nguvu mkono wa Charity. Patamu hapo babrai. Hani, Charity alimuita Heri kwa kijaribu kujitoa mikononi mwa Jerry. Jerry, naomba umwachie mwanamke. We kama nani? Unanitisha sio? Jerry, hivi mmeamua kubadilika na kuwa mnyama mazima? Hivi kwa nini kujiunga kwenye kundi la washenzi? Lakini pia umesahau urafiki na ukaribu wenu kati yako wewe na Charity. Kwa nini mmeamua kufanya ukatili katika familia yake? Sikiliza Heri, mbona unaongea sana kama mwimbaji wa taarabu wewe? Sawa, tuache hayo. Naomba umwachie Charity wangu maana sihitaji vita na wewe. Unasemaje wewe? Charity wako? Tangu lini akawa Charity wako? Unadhani kwamba naweza kuwa dhaifu kukuachia huyu mwanamke? Lakini Jerry, huyu mwanamke tayari ana ujauzito wangu. Tafadhali sana naomba umwache maana sihitaji ugomvi na wewe. Yaani mwachie Charity ili aje kwako? Wewe jamaa, nahisi umechanganyikiwa. Hivi unahisi kwamba unaweza kutoka salama katika eneo hili? Si umeweza kukimbia kifungo? Sasa kifo kinakuhusu rafiki yangu. Jerry, nishakwambia tangu siku nyingi kwamba huwezi kupambana na mimi na haitakuja kutokea heri kufa mikononi mwako. Naomba mwachie Charity aende kwa mtu anayempenda. Tambo ziliendelea baina ya pande mbili. Heri akaamua kupiga hatua kumfuata Jerry, na kabla hajamfikia alisimama baada ya kuonyeshwa bastola. Alikuwa ni Mr. Alexandra ndo alivuta bastola kisha akamtaka Heri asithubutu kupiga hatua kwenda mbele. Bwana mdogo, nadhani unaikumbuka vizuri hii sura. Unakumbuka vizuri hasara ulizonisababishia kule msituni. Sasa leo nimerudi tena kwa ajili yako. Sasa Padri akaona bastola akapata uoga. Chapuchapu akataka kupiga hatua ili akimbie eneo lile. Mara mlio wa risasi ukasikika pale pale, padri akaenda chini. Mr. Alexandra alishamtungua padri risasi ya kichwa kisha akageuza bastola kwa Heri. Tazama kijana, leo huna ujanja tena wa kutoka eneo hili na kila kona kuna watu wangu. Ngoja basi nikwambie kitu ambacho ulikuwa hukijui kuhusu kifo cha mama yako Na kwa nini wewe ndo ulichukuliwa kama mtuhumiwa wa kesi. Eti unataka kusema kwamba nyinyi ndio mlihusika na kifo cha mama yangu? Mtoto ya kwanza, wewe ndio chanzo cha kifo cha mama yako, maana ile siku ulitaka kufa wewe ila haukuwepo nyumbani kwenu.
Sasa tungefanya zaidi ya kushughulika na mama yako? Tena kama asingelijua mwenyewe basi angekufa akiwa mjamzito. Na sisi unaotuona mbele za macho yako ndio tuliohusika na kifo cha mama yako wewe. Ina maana mpaka wewe Jerry ulishiriki kumuua mama yangu? Mbona uliza jibu bwana mdogo? Ushaambiwa kwamba wote tumeshiriki. Na leo ndo siku ya kumfuata mama yako huko mbinguni. Nakupa nafasi ya kusali sala zako za mwisho kabla sijamwaga ubongo wako. I say, Jerry alipatwa na uchungu baada ya kuwafahamu wahusika wa kifo cha mama yake, na mbaya zaidi mpaka rafiki yake Jerry alihusika. Na kama itoshi, naye amepewa dakika za kufanya sala zake za mwisho ili amfuate mama yake. Mwanaume akaona hapa hawezi kufa kizembe vile. Sasa kama angelikufa nani angelilipa kisasi cha kifo cha mama yake? Pale pale mwanaume akakunja ngumi kisha akavuta pumzi ndefu. Ila sasa ikawa ni kama amechelewa vile, maana Mr. Alexandra alikuwa amekoki tayari bastola yake, kisha kukasikika pa pa kibo. I say, Mr. Alexandra alipiga risasi mbili ambazo ilielekezwa kwa mtaalamu Heri, lakini risasi zile ziliweza kukataliwa. Yaani Heri alipinduka sarakasi na kufanya risasi zile zisimguse kabisa. Mara baada ya Heri kufika chini, aliweza kumzunguka mmoja kati ya wazee wa mji kisha akamchoma bastora, halafu akawa anawapiga risasi wale jamaa huku akiwa nyuma yule jamaa ambaye alikuwa amechoma bastora. Heri aliweza kuwadondosha maadui zake. Wale jamaa walipojaribu kumshambulia Heri walijikuta wanampiga risasi mwenzao, na ndani ya dakika chache tu Mr. Alexandra na Jerry walijikuta wamebaki wao tu, kwani wenzao wote walikuwa wamedondoshwa. Na kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba risasi ambazo zilikuwa kwenye bastora zao zilikuwa zimekwisha. Patamu hapo babrai. Ikawa sasa ni vita ya mkono kati ya Heri dhidi ya Jerry na Mr. Alexandra, ambapo Heri aliwekwa mtu kati kwa kuchangiwa. Na kwa wakati ule Jerry alikuwa yupo fiti sana kwenye masuala mapigano, kwani alijifunza kule msituni baada ya kuungana na wazee wa mji. Lakini pia Heri shughuli yake nadhani inafahamika vizuri kwenye suala la kupigana. Hapo sasa ni vita juu ya vita. Sasa nisikilizie iko kifinyo babake. Piga ni kupiga ilianza, yani ngumi za kiume zilipigwa, vifinyo vilitembea, damu zilimwagika, watu walichapika kama watoto wadogo. Heri aliweza kuwakabili Jerry na Mr. Alexandra. Aliwachapa kama watoto wake, kwani ndio watu ambao walikuwa wamemuulia mama yake, hivyo hakuona sababu ya kuacha wazima watu wale. Baada ya sekunde chache Jerry alizidiwa akaenda chini, ikawa sasa ni Mr. Alexandra dhidi ya Heri. Aise, kadri dakika zilivyokuwa zinatembea ndivyo roho ya kikatili ilivyokuwa inamjia Heri, kwani alimkumbuka sana mama yake, na vile akikumbuka mtu aliyemuulia mama yake ndo huyo anayepambana naye. Mdau, kuna watu wana roho ngumu aise. Unaambiwa Heri akaanza kumpiga Mr. Alexandra kwa yale mapigo ya kuvunja vunja viungo. Ndani ya dakika chache Mr. Alexandra alienda chini baada ya kuvunjwa kolomeo kwa ngumi za uchungu zisizokuwa na idadi. Na huo ndo ukawa mwisho wa Mr. Alexandra. Jerry alivyoona hali imekuwa tete akajikongoja mpaka ilipokuwa bastora, kisha akamwai Charity na kumweka chini ya ulinzi kwa akiwa amemshikia bastora kichwani. Oya, ukijaribu kusogea basi na mwaga ubongo wewe mwanamke, na we utakufa hapa hapa. Naomba uniruhusu nitoke na huyu dem. Jerry, bado una nafasi ya kuomba msamaha na ukatubu maovu yako yote uliyoyafanya. Naomba umwache huyu mwanamke, huwezi kuondoka naye popote pale. Nahisi unataka kufa kama alivyokufa mama yako wewe. Usijaribu kunisogelea vinginevyo na kushuti sasa hivi. Jerry alitaka kuondoka na Charity mule ndani huku akimtaka Heri asijaribu kumsogelea, lakini sasa Heri hakusikia la kuambiwa la kusimuliwa. Mwanaume ndo kwanza alipiga hatua kumfuata Jerry na wala hakutishika mbele ya Charity wake. Siku zote alikumbuka maneno ya mamake kwamba karma yako ndo nguvu yako, hivyo hakurudisha nyuma mguu wake. Jerry alivyoona jamaa elewe akaamua kushuti risasi ambayo ilikusudiwa ifike kwenye upande wa kushoto wa kifua cha Heri, lakini kwa bahati mbaya malengo ya mlengaji hayakutimia. Ile risasi ilienda kukita katika bega. Heri akayumba kisha akaenda chini. Hani, jamani jamani jamani, acheni watu wamlilie hane wao bwana. Charity alipiga kelele kumlilia baba watoto wake pale chini, na Jerry akajua kwamba amemaliza kazi, hivyo akamshika tena mkono Charity ili aondoke naye. Wakati mamake na Charity alikuwa pembeni anatetemeka kuliko kawaida. Woga ulimshika maana alimjua vizuri Jerry kuwa ni mwenda wazimu.
Wakati Jerry anataka kuondoka alisikia akiitwa. Ile kugeuka akamwona Heri anaamka pale chini halafu anacheka huku anapiga hatua kumfuata pale alipo. Jerry akajua bado shughuli inaendelea. Akataka kumpiga Heri risasi nyingine, lakini Charity akaupiga ule mkono wa Jerry ambao ulikamata bastola. Ile bastola ilienda chini na kabla Jerry hajainama kuiokota ile bastola, akakutana na teke moja takatifu iliyompeleka mpaka kwenye viti vya kanisa. Chap chap Heri alimfuata Jerry mpaka kwenye vile viti kisha akamwongezea mapigo adimu kabisa ambayo yalikuwa yanapatikana kwa marehemu Bruce Lee tu. Na Jerry alichapika kweli kweli mpaka akaomba po, maana alianza kumuona malaika mtoa roho akimsogelea taratibu. Heri, basi natosha rafiki yangu, utaniua mwanangu. Jerry, we ni zaidi ya mbwa, ustahili kuishi katika hii dunia. Hebu niambie ni kipi kilichokosea mama yangu mpaka ukaamua kushiriki katika kifo chake? Kama ni ugomvi wa mapenzi ulikuwa unatuhusu mimi na wewe, kwa nini lakini uliamua kuwa katili kwa kosa lako mwenyewe? Kwa nini hukusema tangu mwanzo kwamba nisimfuatilie Charity? Kwa nini hukusema mapema kwamba unampenda? Kwa kosa la kuhusika na kifo cha mamangu siwezi kusamehe. Naomba usinisamehe kwa ajili ya hili, maana hapa duniani hustahili kuwepo kwa sasa Jerry. I say, siwezi kuamini yani. Kama utani vile Eli alivuta bastola na kuikoki kisha akataka kumshuti Jerry. No Heri, usifanye hivyo. Tafadhali sana mwanangu, usimue mdogo wako eh. Hivi ukumbuki ni wapi mlipotoka? Najua kwamba amekukosea sana ila hutakiwi kufanya hivyo. Acha sheria ndio itamhukumu rafiki yako. Tafadhali sana Banasla, usimue kakaangu eh. Please, msamehe kwa ajili ya heshima ya familia yetu. Vyombo vya dola ndivyo vitakavyohusika kutoa hukumu yake. Please dear, usinulie kaka yangu. I say, sijui hao watu walitokea wapi. Yaani kama sio Bi Justina na Sheila kuingia kanisani muda ule, basi habari za Jerry zingeishia pale pale. Maana Heri alishavaa roho ya uibilisi kabisa. Heri alisimamisha ile zoezi la kumshuti Jerry baada ya kuona mama ambaye anamheshimu kweli kweli. Bi Justina pamoja na mtoto wake Sheila wakilia kwa kumwombea Jerry msamaha. Heri alimgeukia Jerry kisha akamuinua pale chini kwa hasira na uchungu. Jerry rafiki yangu, kwa nini wewe? Kwa nini hakuwa mwingine? Kwa nini kusema mapema? I can't believe, siamini. Siamini kama ndio umenifanyia hivi. Ni bora ungesema mapema yote yasingetokea Jerry. Why? Why? Kama unakumbuka mwanzo kabisa wa stori kwenye utangulizi ulisikia kipande hiki. Jerry aliweza kuongea maneno ya uchungu kwa kitokwa na machozi kama mtoto mdogo. Bi Justina, Sheila, Charity, Mama Charity ndo watu ambao walikuwa mashuhuda wa lile tukio, na wote walionekana kuguswa sana na maneno ya Heri, hivyo walimhurumia sana. Ukweli ni kwamba Heri alishindwa kumuua rafiki yake. Badala yake alimtaka asijaribu kumfuatilia tena kwenye mapenzi yake na Charity. Na baada ya kuongea hivyo, Heri akatupa chini ile bastola kisha akapiga hatua kuelekea kule aliposimama Charity ili amchukue aondoke. Ila sa kitendo cha Heri kutupa bastola karibu na adui yake ilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo kwa kawaida lazima uadhibiwe. Kwenye swala la michezo na burudani, kosa kama lile linaitwa kwamba one mistake one goal. I say, huwezi kuamini yani, mbuzi ni mbuzi tu, hawezi kubadilika kuwa simba au ng'ombe. Licha ya Jerry kusamehewa, lakini hakukubali kuona Charity wake anachukuliwa kirahisi vile. Mdau akaokota bastola kisha akapaza sauti, Heri! Watu wote waliosikia sauti ile ikabidi wageuke kumtazama Jerry. Hakuna aliyeamini baada ya kumwona Jerry amenyosha bastola kumlenga Heri. Heri, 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 huwezi kuondoka na Charity wangu kirahisi rahisi hivyo. Kwa kuwa mnapendana kweli, basi ni vyema mkafunge ndoa yenu huko mbinguni. Kila la heri katika ndoa yenu wapendanao. Pa, pa. Risasi mbili zilisikika, moja ililengwa kwa Heri na nyingine ililengwa kwa ajili ya Charity. Aise, kilichoonekana ni damu tu. Kila mtu pale kanisani alikuwa anamtizama mwenzake tu. We, this is BORA ungesema bwana. Ilikuwaje? Yani kwamba usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, na itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 18, kuweza kujua nini kilitokea mara hapa. This is Simulizi Mix bwana, and this is Director Owen bana. Bila kusahau kwamba this is Silent Killer aka Heri Mpiri. Tunakuletea kitu bomba kabisa ambacho tunaelekea mwishoni kabisa. Kumbuka kwamba mwanzo wa simulizi basi ni mwisho wa simulizi nyingine. Kwa kama hii inaisha katika sehemu ya 18, Kuna ngoma mpya kali kweli kweli inaanza kutokea hapo. Ndani ya S-Mix Up utapata kujua nini ambacho kinaingia baada ya hiki kuisha. Ni simulizi bomba kweli kweli, nadhani umeenjoy na kuburudika, lakini usikose sehemu ya mwisho kuweza kujua nini ilikuwa hatima, kwa sababu bado hatujajua ni nani amepigwa risasi mara hapa. Patamu kweli kweli. Usikose sehemu ya 18 ya simulizi hii. Bora ungesema brother. Ungesema tu mapema mimi nisimfuatilie Charity. Timu HC mnala kusema, JC ndo hao hapo, naona wanaamua kutuchinjilia mbali HC. Tukutane sehemu ya mwisho ya 18.